Ndio, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mwanamke mzuri. Wacha tuone wewe ni mzuri. Usitake kudhihirisha you are a good woman. Nakwambia namna ya kutumia nguvu yako ya kike. Usidhihirishe umeenda geto kwa mwanaume siku ya kwanza umefua nguo zote kwenye makabati. Umeenda umetandika nyumba, yani mapazia, na unayafanya haya mambo kimikakati kabisa, ni kumuonyesha mwanaume, umeona mimi nitakufulia ukinioa. Umeona mimi, na matokeo yake mnawapa wanaume matarajio makubwa, wanawaoa wakiweka ndani, wanasema umebadilika. Wanaona ufui tena. Kumbe uliyafanya yale ili kumvuta tu, na baada yake, baada ya kumvuta unashindwa tena kuyaendeleza kwa sababu hayapo katika asili yako. Kwa kuwa katika asili yako ya kawaida na sio kufanya vitu ili kujihakikishia ama kumhakikishia yeye akiwa na wewe atakuwa salama, atakuwa na mambo mengi. No. Kwa hiyo kuwa wewe. Yaani fanya vitu vile vya asili yako. Mwanaume akujue wewe ni mtu aina gani. Kuwa mtu mwenye ile misimamo, usiogope kwamba unajua nini, hatuwezi kuvuka hapa kwa sababu hapa hatujafika. Hatuwezi kufanya hiki. Lakini usiwe kwenye mwanamke yule ambaye chochote atakachotaka mwanaume kitaenda. Even if wewe unaamini kutoka ndani yako kiasili hauwezi kufanya hivyo vitu kulingana na mlipo, lakini kwa sababu kataka mwanaume, yani hauna limitation, hauna mipaka, hauna, you just there tu. Sasa wanaume sometimes hawapendi mwanamke yule wa kila miluzo anaitika, maana yake yeye pia ataona kabisa mwanamke hajielewi. Kwa hiyo kuwa katika uhalisia wako bila kuogopa utamchukiza ama utamfanya akukimbie, sawa? Tofauti na ile kumhakikishia kwamba nayafanya haya kwa sababu nakupenda, nayafanya haya kwa sababu nakupenda, lakini mimi sitaki kuyafanya. No, just be you, na hakufahamu kama wewe. Lakini hebu jiulize hili swali. Je, najaribu kutafuta upendo ama naachilia upendo unijie? Upo katika position gani hapo? Ni mtu ambaye unatafuta upendo ama ni mtu ambaye umeachilia na umeruhusu upendo ukujie? Kwa sababu hivi vitu ndio vina determine, hivi vitu ndio vinaelezea ile sehemu ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu nilokuambia. Upo katika eneo lipi? Na badala yake kama wewe unatafuta upendo ama ni mtu unayejaribu kutafuta upendo, na badala yake twist, geuza na uwe mtu ambaye unaruhusu na unaachilia upendo ukujie. Utajiona utakuwa sio mwanamke ambaye unafukuza fukuza, sio mwanamke unayetaka kutumia nguvu kubwa kwa kudhihirisha you are a good woman. Utajikuta unaruhusu vitu vitokee in a nature way. Sawa sawa. Na hii itakuepusha na mambo mengi sana, itakuepusha na wale wanaume wa chapa ilali, itakuepusha nao sana. Trust me. Sawa, twende kwenye